Na nilipelekwa studio bila kujua kwamba mimi nakwenda kucheza kinanda.
Mm.
Kwa wakati tunafundisha hizo nyimbo kwenye tunafanya maandalizi, mimi nikiwa nikifika nyumbani jioni nimechoka, napiga kwenye kinanda kidogo, napiga napiga piga.
Mm.
Tumefika studio, mtu ambaye tumemwandaa kwenda kucheza kinanda yupo, lakini anasema mimi sina uwezo, nyimbo hizi siziwezi.
Hayupo. Ah, wakati huo umeshazisolve au bado?
Mimi yani sikusofu kama naenda ile studio kurekodi.
Mm.
Mimi naenda studio kwenda kupiga ngoma, mimi nilikuwa na uwezo wa kupiga ngoma.
Kuimba. Eh, ndio.
Nitapiga ngoma wakati tunarekodi, baadhi ya nyimbo nitaimba.
Mm.
Sasa tuko nje kwa huo ndani wanaseti mitambo kama ilivyokuwa nasetiwa hapo, basi tunasubiri kuingia, nikasikia naitwa studio. Hii inakwenda kufanya nini? Mbona wanakuwa bado tuko nje?
Mm.
Kufika studio wakaniambia hebu ingia kaa kwenye kinanda hapo.
Mm.
Basi labda niwapigie, labda fundi kule asikilize, maana studio za wakati ule wakati tunarekodiwa na marehemu John Ndumbaro.
Eh, asikie labda ufunguo nini eh. Eh.
Basi sasa nikaingia kwenye kinanda, nikajaribu wimbo wa kwanza, nitaimba siku zote wa Yesu.
Zote kwa Yesu moyo mkuu.
Nikapiga kafika mwisho. Wakasema mtu mmoja akatoka ghafla, naona wanakuwa wanaingia.
Ah, kumbe alikuwa anakurekodi wakati huo.
Inakuwaje?
Alikuwa anarekodi kinanda.
Sasa ameshasikiliza, ameshaona kwamba kiko vizuri, kwa sababu kurekodi bado tunatumia nani ya zamani, hatuna kompyuta, moja kwa moja na kwa hiyo vyote live vyote.
Ah, kipindi hicho kinanda kinapigwa na kwa anaimba moja kwa moja wote. Ah, ni kama mpo kanisani vile. Ah.
Basi wanakuwa wakaingia, wakapanga panga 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 panga, rudia ile wimbo, nikaurudia tena, wakaanza kuimba.
Mm.
Wakarudi, jamani tunarekodi.
Ah.
Imekuwa akasema wewe tulia hapo kama ulivyo. Yaani waliona ukiniambia moja kwa moja nitapaniki.
Utatetemeka eh. Eh.
Tukapiga wa kwanza ukaisha, wa pili, wa tatu, mpaka nyimbo 13.
Mm. We, zote ukapiga mwenyewe.
Tukatoka. Aliyeitwa yuko pale anasikilizia kule kwa fundi.
Anasikiliza tu anaangalia.
Basi yote tukasema basi yote mema Mungu alivyopenda hivyo ndio imekuwa hivyo hivyo.
Hongera sana mwalimu. Na ndio ilikuwa ni albamu yako ya kwanza kabisa kurekodi.
Tunashukuru. Ya kwanza
Ila kanisani ulikuwa unapiga vizuri.
kuna kanisa napiga vizuri. Yes.
Sasa tafakari yako ilikuwa ni nini baada ya kutoka pale kumbe nimeweza hapa
Mimi sikujua kama nimeweza.
eh.
Waliokwenda kusikiliza ndio walibaki kuja kushangaa, wanasema hivi walikuwa waamini, walijua kwamba ile aliyokuwa ameitwa ndio amecheza.
Eh. Mm.
Sasa wanasoma kwenye album nani kwenye ile CD, kwenye ile tunatumia bado zile cassette.
Kwenye cover ile organisti eh.
Wanaona jina. Sasa hapo ndo wao wakaanza kusema basi tulikuwa tuamini ndio tumeamini sasa.
Sasa wewe baada ya ile album kutoka, si na wewe umesikiliza?
Ndio.
Umeona kabisa hichi kinanda nimepiga ni mimi. Wewe ulijitathmini vipi? Uliona upo katika level gani?
Kwa kweli, kwa kusema kweli, hata nilipokuwa nasikiliza kwenye nilikuwa siamini kama alikuwa anacheza ni mimi.
Eh. Kumbe ni mimi.
Nikafikiri labda Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anafanya kazi hiyo.
We. Aisee, kwa kweli.
Kwa sababu sikuamini nilipokuwa nasikiliza. Of course nilikuwa sijawa na uwezo wa kutumia pedo, nilikuwa natumia kinanda huko juu.
Mm.
Ila ni kinanda kikubwa kinajaa, hata ukisikiliza mpaka leo unasikiliza kama kinakuwa kimejaa kama vile kuna na pedo.
Hongera sana mwalimu.
Tunashukuru sana.